Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha uzinduzi, hapa tuko UVCCM tawi la Kipela Voda. Ni uzinduzi wa ligi Boda Boda Super Cup 2025 ambayo inafanyika leo tarehe 26 mwezi wa 4 2025 saa 8 mchana. Moja kwa moja tunaenda kumpokea mgeni rasmi ambaye anakuja kuzindua rasmi Cup Club. Moja kwa moja watazamaji, msichoke kufuatilia kipindi chetu, natokea hapa Boy Chidu TV.
Mwenyekiti wa mtaa, vuta kiti mbele hapa, sogea upande huu. Mwakilishi wa mwenyekiti
UVCCM tawi la Kipela Voda tumeliandaa kombe hili ni mahususi kwa vijana wote wa bodaboda ili kushirikiana pamoja kwenye nyakati hizi za uchaguzi. Tunajiandaa ili kuhakikisha tunaweka silaha zote sisi kama Chama cha Mapinduzi na kumsapoti mama yetu Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu. Ndugu mgeni rasmi, sisi Umoja wa Vijana tawi la Kipela Voda tumejiandaa na tuko tayari kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaweza kushika dola kwa miaka mitano mingine. Tuko tayari na tunaomba tuwe pamoja kushirikiana kuhakikisha tawi la Kipela Voda vijana hawa walioko hapa wanaweza kufikia malengo yao. Yote uliyaona hapa ndugu mgeni rasmi yamefanywa na vijana wa Kipela Voda. Yote uliyaona hapa, Umoja wa Vijana Kipela Voda una watu wa aina zote, bana zote ulizoziona ni umoja wa vijana. Sisi Umoja wa Vijana tumejipambanua katika masuala ya michezo. Vijana unawaona hapo kushoto kwako wanaongozwa na viongozi wa Umoja wa Vijana tawi la Kipela Voda. Vijana hawa wametoka mikoa tofauti tofauti, wako hapo wakipambania ndoto zao. Risala yetu umeiona na naamini utaifanyia kazi. Kwa dakika kabla sijakukaribisha ndugu mgeni rasmi, naomba kuna watu watatu waseme. Moja, nimkaribishe kwa dakika moja askari wa kituo, mkuu wa kituo cha Sigara.
CCM oye! Mimi naitwa Abubakari, ni mkuu wa kituo cha polisi Sigara. Namkaribisha kwanza mgeni rasmi ajisikie yuko huru kwamba vijana wake tupo kwa ulinzi na usalama. Kwa jambo hilo, naomba amani itawale, amani itawale, tuweze kuangalia hii burudani kwa furaha na kwa pamoja. Asanteni sana.
Kwa Umoja wa Vijana kwa ajili ya Mama Samia. Karibu. Una lolote la kuongea?
Kwanza asante sana. Asante sana. Tuanze na mradi hapa.
Naam.
T-shirt huu mradi zinauzwa bei gani?
25,000.
25. Mimi naanza kwa kununua 4. Mtoto 100,000.
Yes. Hello. Nimepata histori fupi hapa. Mkurugenzi wa Yanga hajawahi kukosa penalti.
Waamuzi popote mlipo. Waamuzi.
Hii ni Kipela Boda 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 Super Cup chini ya udhamini wa Yam Premium Beka, tukiwa na mkurugenzi wa Yam Premium Beka kaka yetu Yese. The football are going to start. Football is going to start, isn't it? Namna gani pale?
Moja kwa moja endelea kutazama aina ya timu zinazocheza uwanjani, na leo kuna kivumbi, atakayeshinda mshindi wa kwanza leo ataondoka na mbuzi mmoja na ng'ombe mmoja. Mgeni rasmi amefungua ligi moja kwa moja, tuko uwanjani. Kuna aina mbili kama unavyoona, kuna bodaboda Garage na kuna bodaboda TANESCO. Mimi sio mzungumzaji sana, endelea kufuatilia kipindi chetu, endelea kutazama mpira, endelea kushuhudia washabiki na endelea kuangalia mgeni rasmi ataenda kutueleza nini baada ya mashindano. Karibu sana katika kipindi chetu cha Boy Chido TV. Na moja kwa moja niko na washabiki kama unavyoona, lakini niko na mshabiki mmoja mkubwa wa bodaboda TANESCO. Ningependa anze kushia majina yake matatu na pia atueleze ni nini kilichomsukuma aje kushuhudia ligi ya bodaboda TANESCO na bodaboda Garage. Karibu brother, ushare majina yako matatu na utueleze ni nini ambacho mmekusudia leo kukifanya.
Kwa majina naitwa Peter Ezekiel Yaule, mimi ni shabiki wa bodaboda TANESCO. Kilichonivutia mimi leo hapa, mimi ni mwanasport. Kwa hiyo nimekuja hapa kuangalia kama ni shabiki wa mpira. Kwa hiyo pia kuisupport timu yangu ya bodaboda TANESCO kufanya vizuri katika haya mashindano.
Mnatarajia kuona yapi kwa siku ya leo?
Natarajia kuona mpira mzuri kwa kila timu ambayo inashiriki haya mashindano, hususan mechi ambazo zinacheza leo bodaboda TANESCO na mafundi TANESCO.
Okay, nikushukuru. Na ikitokea timu yake imefungwa, utakuwa kwenye hali gani na utachukua maamuzi gani, au utatuambia nini sisi watazamaji?
Nitapokea matokeo yatakayotokea kwa sababu mpira una matokeo matatu, kuna kufungwa, kuna kusare na kushinda. Kwa kuwa ni bado hatua zinaendelea, tutajipanga mechi nyingine kama itatokea tutapoteza, lakini sitegemei kupoteza mechi ya leo.
Shukrani. Na unatarajia kuona kitu gani ambacho kinaenda kubadilika kwa siku ya leo? Kwa sababu leo tumeona kuna mgeni rasmi amewatembelea nyinyi, na mapokezi yenu ya mgeni yakoje?
Mapokezi mazuri, mashabiki pia kama hivyo unavyoona wameitika. Yaani kifupi ndio watu wanapenda burudani.
Okay, shukrani sana. Umesema unaitwa
Peter Ezekiel Yaule.
Mkazi wa wapi, mwenyeji wa wapi?
Mkazi wa Sigara, mwenyeji wa natokea Ruvuma, Songea.
Songea. Naam, ulikuwa nasi kutoka Boy Chido TV. Tuko na washabiki mbalimbali. Kuna washabiki wa bodaboda TANESCO na tuna washabiki wa bodaboda Garage, lakini pia tuko na mshabiki mkubwa ambaye ni mshabiki wa bodaboda TANESCO anatueleza kuwa mgeni rasmi ameahidi mbuzi na ng'ombe kwamba atakaposhinda tu watapewa zawadi yao kutoka kwa mgeni rasmi. Endelea kufuatilia burudani ambayo inaendelea hapa Sigara, mkabala na TANESCO, tunaipata kisawasawa. Utaipata hapa pa Boy Chido TV. Na ndugu zangu watazamaji wa kipindi chetu cha Boy Chido TV, na leo tuko uwanja wa TANESCO. Kama unavyoona ndani kuna timu aina mbili zinacheza, lakini pia kuna boda Garage na boda TANESCO. Niko na watazamaji washabiki wa hizi timu.
Kuna vitu ambavyo wanaenda kushare. Ni kitu gani kilichowasukuma waje kutazama huu mchezo? Lakini pia nyuma yetu kuna mgeni rasmi ambaye ameahidi kuwa siku ya leo mshindi atakayeshinda ataondoka na ng'ombe mbili na mbuzi mmoja. Lakini mimi sio mzungumzaji sana, nataka niongee na mshabiki mmoja hapa. Ningependa uanze kushare majina yako matatu brother. Karibu sana.
Mimi naitwa Omari Hamisi Omari.
Unaitwa?
Omari Hamisi Omari.
Niko na Amali niko na Omari Hamisi Omari.
Omari, Omari, Omari.
Bwana, niko na Amali
Omari, Omari, Omari Shehe.
Niko na Omari Hamisi Omari. Moja kwa moja brother, nafikiri wewe ni shuhuda mmoja mzuri ambao utaenda kutueleza yale ambayo yametuvuta tuje uwanja wa TANESCO. Ni kitu gani kilichowavuta na kitu gani ambacho kimewavuta mje kutazama huu mpira?
Ya, sisi ni wana michezo, tunapenda kuangalia mpira. Kwa hiyo tumefika sehemu kama hii, tumekuja kuenjoy kuangalia vijana wenzetu wakiwa wanafanya mazoezi. Tuna enjoy kuwaona hivi na watu wanawekeza nini kwa wanawekeza hela ili washindanie vijana, inawapa hamasa kwenye mpira. Ni vizuri.
Shukrani. Na ni mwenyeji wa huko
Ya, mimi mwenyeji hapa hapa TANESCO.
TANESCO. Unawaeleza nini ambao wameshindwa kuja kushiriki na nyinyi kushuhudia kabisa kinachoendelea? Unawapa ujumbe gani ambao wameshindwa kufika kwa wakati?
Wangekaribia tu, maana tuwasapoti vijana wenzetu, tuwape nguvu. Ili jambo la wote, na wangekaribia tuwasapoti wote, ingependeza zaidi.
Ni kitu gani ambacho mnatarajia kukiona kwa siku ya leo kwenye hizi timu hizi? Ni kitu gani ambacho umekikusudia sana ukione katika hizi timu?
Ya, mpira mzuri, magoli mengi, ndio tunachopenda sisi mashabiki, tuone magoli na mpira unachezwa vizuri kwa pamoja.
Shukrani sana brother, umetisha kinoma noma brother. Nimekubali unajiamini sana brother. Na huyu mgeni rasmi ambaye amekuja, na lolote la kumweleza?
Sisi tunamshukuru tu kwa kuwapongeza vijana, kuwapa zawadi kama hiyo kwa mshindi, ni vizuri na wapa hamasa vijana.
Ndio. Na vipi, nimemwona mkuu wa kituo cha sigara, kituo cha polisi cha sigara, unamweleza nini naye kwa kutuhakikishia usalama upo? Unaacha ujumbe gani?
Ni vizuri naye kufika sehemu kama hii, maana yeye ukimuona usalama upo, kwa hiyo inapendeza na akiwepo sehemu kama hii usalama ujue upo, ni vizuri.
Kikubwa sisi ni usalama.
Ya, uhakika.
Ujumbe tosha kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, unamwachia nini kwa tasnia zetu hizi za michezo ambazo ameruhusu yeye tuziendeshe?
Mama ni mitano tena.
Mitano tena.
Uhakika.
Brother, unaonekana Mchaga eh?
Ya.
Bana, nilikuwa na Omari Hamisi Omari anatuambia Daktari Samia Suluhu Hassan mitano tena pasipo kupingwa. Aendelea kufuatilia kipindi chetu cha hapa TANESCO mkabara na Buza. Ulikuwa nasi kutoka Boichido TV. Naam, ndugu mtazamaji, kama nilivyokwisha kusema kwamba uwanja wa mpira ambao leo tumekuja kushuhudia yale yanayoendelea katika uwanja huu wa Kipela Voda upo katika mkabala na TANESCO kama unavyoona, na hii ndo TANESCO, ina maana ni uwanja wa TANESCO moja kwa moja. Endelea kufuatilia ujue yale mengi ambayo tumekusudia, na leo tuko na wageni, tuko na madiwani, tuko pia na mkuu wa kituo cha Kipela Voda pale Sigara. Endelea kufuatilia utajua mengi ambayo yanapatikana siku ya leo. Na kama unavyoona niko na watazamaji washabiki pia ambao wameshiriki kwa namna moja au nyingine, wana yale ya kutueleza au kutuachia sisi ambao tunachelewa kuja kushuhudia yanayoendelea hapa Sigara Kipela Voda, eh? Kipela Voda. Brother, ningependa uanze kushare majina yako kwanza matatu, afu tueleze ni kitu gani kilicho kusina kilicho kusukuma uje hapa kushabikia mpira ambao hatujui unashabikia ni nini. Karibu moja kwa moja, anza na majina yako.
Kwa hiyo naitwa Tupele Mazinge.
Brother Tupele, ningependa kujua kitu kilichokusukuma haswa kuja katika eneo hili la uwanja wa TANESCO. Na sasa hivi unashangilia mpira ambao unaendelea hapa. Ningependa ushare ni kitu gani kilichokusii.
Mimi ni mdau wa soka Kipela Voda. La, mimi mdau wa soka Kipela Voda. Ni napenda mpira. Kwa hiyo nimekuja kufuatilia mpira hapa, kuangalia, kupata burudani.
Kupata burudani.
Na kama hivyo viongozi wa Kipela Voda VCCM wameanzisha haya mashindano ya bodaboda.
Ndio.
Ndio kutuletea burudani vijana hapa.
Kwa hiyo una kipi cha kutushawishi sisi ambao hatupendi mpira tuje huku kwenye upo wewe sasa?
Mpira ni furaha, mpira ni umoja. Yaani mchezo huleta umoja. Tutafahamiana kama hivyo vijana kutoka sehemu mbalimbali, eneo hili la Sigara mpaka Kipela Voda huko, tunafahamiana.
Okay.
Na michezo hii iendelee kwa sababu huu umoja ambao unapatikana hapa usishie tu hapa, kwamba hiyo kila baada ya muda.
Kwa hiyo hizi pongezi zote ziende kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu au ziende kwa nani aliyeandaa hili tukio?
Hizo pongezi ziende kwa viongozi wote. Viongozi wote waliofanikisha hili swala.
Haswa yule aliyeandaa hili tamasha, ningependa kujua unaacha ujumbe gani?
Asivunjike moyo, likisha hii aongeze nyingine, ili tu tuendelee kuwa moja. Maana jambo hili huonyesha jambo lingine.
Kwa majina naitwa Boy Chidu, mtangazaji wa Boy Chidu TV, na leo niko uwanja wa Sigara hapa mkabala na TANESCO. Moja kwa moja niko na brother hapa, ataenda kushare majina yake matatu na atatueleza ni kwa nini yuko hapa na kitu gani kilichomsukuma haja hapa. Karibu sana brother.
Okay, kwa majina naitwa Carlos, ni mdau wa soka na nipo hapa TANESCO kuja kuangalia soka ambayo linaendelea hapa. Kuna ligi ambayo limeanzishwa hapa. Kwa hiyo kama vijana tumejumuika hapa kuangalia mchezo, na kama mchezo unavyojua mchezo ni sehemu ya maisha. Kwa hiyo tupo hapa tumejumuika kwa pamoja tukiwa tunaburudika na michezo ambayo inaendelea hapa.
Shukrani sana. Umesema unaitwa Carlos.
Naitwa Carlos.
Mwenyeji wa wapi brother?
Mimi ni mwenyeji wa Kipela hapa hapa Voda.
Kipela.
Yeah.
Na sehemu ambapo tupo hapa panaitwaje?
Na hapa ni TANESCO ila yote ni Kipela.
Kipela.
Yeah.
Unawaeleza nini watazamaji wa kipindi chetu cha Boy Chidu TV waliokosa kuja kushiriki kwa namna moja au nyingine? Unaacha hamasa ipi kwao?
Kikubwa ni kufuatilia michezo kwa sababu sisi tunafuatilia, ni sisi ambao tunawakilisha, na wao pia wasisite kufuatilia kwa sababu ni michezo ni burudani na michezo inajumuisha umoja, undugu, ushirikiano. Unaona? Kwa hiyo tuko hapa.
Na kwa majina naitwa Boy Chidu, natokea Boy Chidu TV, na leo tuko mtaa wa Sigara mkabala na TANESCO. Tuko moja kwa moja, tuko uwanjani. Mimi sitapenda kuzungumza sana, niko na mwanamama yuko hapa ambaye ataenda kutueleza ni nini ambacho kinaendelea katika eneo hili. Mama, ningependa uanze na majina yako na umeshiriki kama nani na unahusika kwa namna gani?
Kwa majina anaitwa Catherine Hilal Kasembe, ni mjumbe wa serikali ya mtaa Sigara na ni mkuu wa idara ya michezo. Leo tuna jambo la michezo, ni Bodaboda Super Cup ambayo imedhaminiwa na kaka yetu Yes Amoni Weza kwa ajili ya kufanya vijana kuwa karibu na sisi, na michezo ni afya, na kwa ajili ya kumsapoti mama kwenye swala la michezo.
Hamasa yenu ni nini haswa kwa watazamaji wa Boy Chidu TV au moja kwa moja kwa wanajamii yenu inayowazunguka?
Hamasa yetu ni michezo, michezo ni afya, la kwanza, na la pili tunafanya hivi kwa ajili ya kuunganika vijana wa UVCCM ambao ni vijana ambao ndo walinzi wa chama, kwa hiyo kuonesha kwamba walinzi wa chama wako imara na tunaendelea na mapambano.
Nikushukuru sana, lakini lengo na nia ni nini? Yaani kusudi na lengo ambalo mmekusudi kuanzisha hii tasnia yenu ya michezo mbalimbali, mnataka kufanya lipi huko kesho au leo?
Kusudi la mashindano haya ni kwa ajili ya kuwa na karibu na vijana, la kwanza, na la pili tunahitaji haya mashindano hayaishii hapa leo. Huu ni ufunguzi. Kuna fainali tutawapa zawadi mbalimbali ambazo siku ya fainali mnakaribishwa kwa ajili ya kuendelea na mapambano.
Nikushukuru sana mara mama.
Mashindano yetu yataendelea na fainali tutaifanya hapa hapa kwenye uwanja wa TANESCO kwa ajili ya Bodaboda Super Cup ya vijana wa UVCCM Kipela Voda.
Ningependa uache ujumbe wa mwisho kwa Watanzania kiujumla au kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ategemee kuona nini kwa viongozi nyie kama nyie?
Dr. Samia Suluhu Hassan tunamwahidi vijana wa Kipela Voda, wa tawi la Kipela Voda, mtaa wa Sigara, tuko imara na tutaongozana naye mitano tena.
Mitano. Shukrani sana.
Kama nilivyokwisha kuzungumza hapo awali kwamba tuko na mgeni rasmi ambaye ameshughulisha shughuli yote ambayo unaiona hapa. Ye amekuwa mdhamini na ndo mzinduzi wa hii, lakini mimi sitapenda kuzungumza sana. Ningependa kwanza anze kushare majina yake matatu na tueleze ni nini alichokusudia kukusanya vijana mpaka sisi pia waandishi wa habari, ni kitu gani ambacho amekusudia na lengo lake ni nini. Ningependa ndugu mgeni rasmi uanze kushare majina yako matatu na utueleze kwa ufupi ni kitu gani unachomaanisha. Karibu.
Mi kwa majina naitwa Yese Amon Weza, ndio nimekuwa mgeni rasmi kwenye shughuli hii na nimejitahidi kudhamini vijana hawa, nimedhamini shughuli na sio shughuli ya kwanza, na huwa nadhamini shughuli nyingi tu, nasaidia.
Naam.
Kuna ujenzi wa vituo vya polisi, ofisi za serikali za mitaa na kila kitu.
Naam.
Lengo langu mimi sio la kusema na tafuta kupata chochote. Lengo langu tu ni mimi nafurahi nione vijana wenye vipaji wanakuja wanaonyesha vipaji vyao, na kubwa kabisa naona vijana kabisa wenye vipaji kabisa, mimi niko tayari kwenda nao bega kwa bega kuwaendeleza. Baadaye naweza nikawaendeleza. Kuna vijana kwa mfano, na labda kuna timu nzuri iko mahali, ninaona kijana anaweza, mimi niko tayari kushikana naye mpaka kumpeleka akacheze, kipaji chake kimlipe.
Okay, wito wako ni nini haswa kwa vijana wenye vipaji, waendelee kukaa manyumbani au wajitokeze?
Watokee waje tuone wana nini. Sisi tunaweza kuwa tupo hapa, lakini kwa sababu mashindano tumeshazindua, watu wapo wanaangalia, watu wako wataalamu wanaangalia, wanaweza wakachuja watu wakaja wakaniletea majina na mimi nikawaangalia hao, tutawaendeleza kwa kweli.
Shukrani, shukrani. Kwa siku ya leo tumeona tamasha ni watu ni wengi na umekuwa chachu ya watu kuja hapa kwa sababu tumesikia mgeni rasmi anakuja. Tungependa kujua haswa umetuletea kitu gani hapa, tutegemee kuna nini hapa?
Kwanza watu sio wengi kama tulivyotegemea, kwa sababu hii imekuja, tangazo limetoka, muda ulikuwa mfupi sana, lakini naamini mashindano bado yanaendelea, wataendelea kuja wengi zaidi, wataendelea kuja wengi zaidi, na lengo letu watu waje wengi zaidi, watu ambao wana uwezo wa kutuchangia chochote wachangie, hata kama unaweza kuchukua ukachangia hata chupa moja mbili za maji, tunashukuru, tunashukuru.
Natosha, natosha. Nikushukuru sana, lakini ningependa uache ujumbe kwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa watu mnaojitokeza.
Mama, sisi tupo, tunajua una support michezo na sisi tupo huku chini sana, sisi ni wadogo sana, lakini unatuhitaji pia sisi kuweza kufikia lengo lako. Sisi tuko huku chini, huku chini achana napo, sisi tunahangaika mpaka tutafikia huko unapotaka. Tupo.
Shukrani. Na umesema unaitwa nani brother?
Naitwa Yese Amon Weza.
Yes.
Yes, mkazi wa Buza TANESCO.
Buza TANESCO.
Yes.
Kumbe ni mwenyeji wa huko.
Ndio.
Basi nikutakia majukumu mema, endelea na majukumu yako.
Asante sana. Asante sana. Shukrani sana.
Tukutane tena kipindi kingine.
Shukrani sana.
Karibu sana boy.